Nikukaribishe tuweze kupitia updates mbalimbali kuhusiana na tetesi za usajili leo hii ambapo nimekuandalia tetesi za usajili ndani ya klabu ya Simba. Nitapata kujuza mambo mengi moja kwa moja tukiangazia hapa hapa ndani pamoja na nje vilabu mbalimbali. Na bila kupoteza muda basi niweze kualika tuweze kutazama updates mbalimbali, na bila kupoteza muda tuanze juu ya issue ya Dodoma Jiji, ambapo Dodoma Jiji wao wapo kwenye mazungumzo na klabu ya Simba kuhakikisha wanajaribu kuwapata baadhi ya wachezaji ambao kwa msimu huu wamekuwa hawapati nafasi katika michezo mbalimbali. Kwa hivyo Dodoma Jiji wao wanatamani waweze kuwapata, ambapo kati hao wachezaji kwa mujibu wa Dodoma Jiji wao walijaribu kutuma ofa ni pamoja na David Kameta ana maarufu kama Duchu, mshambuliaji huyu, ambapo pia na Shabani Idi pia ni mmoja kati ya wachezaji ambao walitafutwa hapo. Shabani Idi Chilunda, huyu Chilunda ambaye ni mshambuliaji pia beki wa kulia David Kameta maarufu kama Duchu. Wachezaji hawa wamekuwa hawapati nafasi sana, kwa hivyo klabu ya Dodoma Jiji imewaza mbali na kuona kama ikiwapata basi inawezekana vyepesi wao kuweza kufanya vizuri katika michuano mbalimbali. Tuliza kwenye issue ya Saido Ntibazonkiza, ambapo klabu ya APR ya Rwanda imepeleka ofa ya kuhitaji huduma ya kiungo huyo mshambuliaji wa klabu ya Simba, ambapo kama unavyojua Rwanda pia kuna vilabu mbalimbali ambavyo vinafanya vizuri pia. Kwa klabu ya APR ni moja kati ya klabu pia ambayo inafanya vizuri. Hivyo basi klabu ya APR pia ni moja kati ya klabu ambayo inafanya vizuri pale Rwanda na imekuwa ikiongoza sana na kwenye msimamo imekuwa ikifanya vizuri. Wamejaribu kutuma ofa kumhitaji Saido Ntibazonkiza, japokuwa pia klabu ya Simba bado ina uhitaji wake, bado ana muhimu sana, lakini kwa kuwa ofa imetumwa basi hapo itasubiria sasa klabu ya Simba wao kama wao. Kwa hivyo kama makubaliano yatakuwa yako vizuri, anaweza kaondoka na kutumikia huko Rwanda, japokuwa Rwanda pia ni moja kati ya nchi pia ambayo inakuja juu, pia ina wachezaji mbalimbali. Tuje tena tupate kuendelea pia, ambapo klabu ya Simba pia uongozi wa klabu ya Simba umepeleka ofa kwa mshambuliaji hatari wa Dynamo Douala anayefahamika kama Leandre Ateba. Kwa hivyo klabu ya Simba wametuma ofa huko timu ya Dynamo Douala. Kumbuka huyu Leandre Ateba ni mmoja kati ya wachezaji pia klabu ya Yanga walijaribu kutuma ofa, ni hasa imebakia ni juu yake kuweza kuchagua iza aje atimbe Yanga au atimbe Simba. Kwa hivyo yeye kama yeye ataamua kuchagua wapi aweze kuelekea, ila kwa upande wangu mimi sijui kama mimi mnavyofikiria. Wewe toa komenti yako hapo chini ukimzungumzia mchezaji huyo Leandre Ateba, wewe unamuona aweze kutoa wapi kati ya Simba au Yanga? Toa komenti yako hapo. Pia ni yeye mwenyewe kuweza kuchagua pia, ambapo pia sio hii ofa tu aliyoipata kutoka klabu ya Simba na Yanga. Kuna ofa nyingi kazipata, kwa sababu hii ni kutokana na katika michuano amekuwa ni mmoja kati ya wachezaji wazuri sana kwa msimu huu, ameonyesha kiwango bora kabisa. Hivyo timu mbalimbali kuweza kutuma ofa ili kuweza kumpata mchezaji huyu ambaye ni noma, ni tishio.